William Ruto amewataka Wakenya wa tabaka mbalimbali kujitokeza kukabiliana na dhuluma za kijinsia, akisema juhudi za serikali pekee haziwezi kukomesha dhuluma hizi. Akizungumza alipopokea ripoti ya kamati teule kuhusu dhuluma za kijinsia katika Ikulu ya Nairobi, Rais amekashifu ongezeko la dhuluma hizi hasa kwa wanaume, akisema wengi hawajapiga ripoti kutokana na desturi za kijamii na kudokeza kuwa serikali itatilia maanani mapendekezo yaliyotolewa na kamati hii ili kuhakikisha wanakomesha dhuluma zile. Isaack Musyoka anaarifu.
Katika Ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto amepokea ripoti ya kamati teule kuhusu dhuluma za kijinsia.
Violence against any Kenyan is unacceptable. Violence rooted in gender, power, or inequality is a betrayal of our constitution, our values, and humanity. Protecting life, dignity, and safety is not optional.
Rais Ruto akisema juhudi za serikali pekee haziwezi kukomesha dhuluma za kijinsia na ni wajibu wa kila mmoja katika jamii, akizitaka familia, viongozi wa kidini na Wakenya kutokubali mila na desturi zinazodhulumu yeyote kutokana na jinsia yake.
However, ending gender violence is not the work of government alone. Parents and families and communities must nurture respect and non-violence from every home. Religious institutions must uphold the sanctity of life and dignity. Community leaders and elders must reject harmful practices and silence around abuse. We must all, as we have been implored here, reject violence around abuse.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati teule inayoshughulikia masuala ya kijinsia Bi Nancy Barasa, kutokana na ongezeko la dhuluma za kijinsia, serikali inafaa kutangaza dhuluma hizi kama janga la kitaifa.
We have outlined actionable recommendations in this report, some immediate term, some middle term, and some long term. And these include, Your Excellency, we are requesting that you declare GBV, including femicide, a national crisis.
I note key proposals in the report, including the call to treat GBV, including femicide, as a national crisis, requiring urgent and coordinated action.
Rais amekashifu ongezeko la dhuluma hizi hasa kwa wanaume, akisema wengi hawajapiga ripoti kutokana na desturi za jamii na kudokeza kuwa serikali itatilia maanani mapendekezo yaliyowekwa na kamati hii ili kuhakikisha wanakomesha dhuluma zile.
You've had men get beaten, but because they do not want to look weak, they cannot report. And then women are beaten on the other side, and because it is culture, they do not want to report. Otherwise, they make the men look like they are not doing the right thing in accordance to society's norms. So we end up with violence and a lot of silence around it.
Isaack Musyoka, Undugu TV.